Kama ilivyo kawaida, kila kukicha dunia hujipambanua kwa namna mbalimbali, hasa katika ukuaji wa teknolojia ikiwemo teknolojia ya habari na mawasiliano. Nyakati za sasa utaona watumiaji wa simu janja yaani smartphone wakiongezeka kwa kasi duniani kote, jambo linalolazimu hata wanahabari kubadili namna ya utoaji wa habari ili kuwafikia walengwa.
Uandishi ni sekta, ni kazi ambayo imeingia katika sekta ambayo inabadilika kila siku. Kwa hiyo huwezi ukaita ni mapungufu, ila tunawasaidia waandishi wa habari kwenda na kasi ya sekta ya habari inavyokwenda, lakini wasibaki nyuma, kwa sababu raia na dunia kwa ujumla, sisi ni sehemu yake pia. Hatuwezi kubaki nyuma kupata taarifa ambazo zinachelewa au zinakuja bila kupikwa vizuri au zinakuwa hazina ukweli.
Kujifunza mara kwa mara kwa mwanahabari kunamsaidia kuwa bora na kuifanya tasnia yake katika weledi na usasa zaidi.
Binafsi naweza nikatoa ushuhuda kwamba nilikuwa mojawapo ya kuwajengea uwezo zaidi kwenye teknolojia mpya ya habari iliyoingia. Ni kwa jinsi gani walioko nje ya field wanaweza wakatumia mitandao ya kijamii kama vyombo vyao vya habari huru kuweza kutoa taarifa, kuweza kubadilisha narrative, yani dhima inayokaa katika zile taarifa ambazo raia au wananchi wanazipata, kuweza kutengeneza njia inayoweza ikasaidia kukuza habari na mfumo wa habari katika mizania ambayo ni ya kisasa zaidi.
Mafunzo haya yamehusisha uandishi wa habari za uchunguzi, habari zenye tija, habari zenye kuhusisha data, uandishi wa habari wa kidijitali na namna ya mwanahabari anavyoweza kujijenga na kujitengeneza kuwa wa kipekee.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa informed katika engo hizi za masuala haya, lakini hamna namna ambavyo utaweza kuwa informed bila kujiengage na nini na dunia ya kiteknolojia. Lazima uwe na hizi peji, lazima uhakikishe umejibrandi katika namna ambayo alielekeza jana Madam Salome. Lazima uwe na mitandao ya kijamii, unaingia kwa ajili ya kupata habari na unaingia pia kwa ajili ya kuhabarisha watu, si ndio?
Aidha, utoaji wa mafunzo haya unaweza kuwa na tija kwa jamii baada ya wanahabari kuandika habari zao kwa weledi pamoja na kuchechemua baadhi ya mambo ambayo yanakuwa hayajulikani na jamii.
Nimejifunza mambo mengi ikiwemo namna gani ambavyo naweza kutengeneza mawazo ya habari ambazo zinaweza zikawa ni za kiuchunguzi zaidi, ambazo jamii huenda isiwe inafahamu wala mtu yeyote anaweza asiwe anafahamu. Hivyo nimefahamu namna gani ambavyo ninaweza nikatengeneza wazo na wazo hilo nikafanya habari ambayo ni ya kiutafiti, pengine hata ndani ya miezi 6 ama mwaka mmoja nikaja na majibu ambayo yanaweza yakawa na tija zaidi katika jamii.
Naenda kubadilisha hata sekta yangu ya habari, kwa sababu nimekuwa sana nikichukulia kawaida masuala ya mitandao ya kijamii, lakini kulingana na haya mafunzo ninayopata, kwanza naenda kuwa mimi kama balozi, kuhabarisha ipaswavyo, kuhabarisha wananchi, lakini pia kutumia kama hii mitandao ya kijamii kama fursa.
Naam, kwanza kabisa nimejifunza juu ya umuhimu wa kuandika habari za tija, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tunaishi kwenye jamii ambayo kuna changamoto nyingi, na ili changamoto hizo kuweza kuzitatua, basi tunahitaji waandishi wa habari kuhakikisha kwamba tunaandika vizuri, ili kusudi mwisho wa siku kuhakikisha kwamba matatizo kwa namna moja au nyingine tunayapunguza katika jamii. Kwa hiyo.